Dr. Christine Mosore from Milwaukee, Wisconsin. So we're here with the Mosoric International Global Experience Student Exchange Program by Mosoric International and based in the U.S. And this year we have the students from high school students from the U.S., mostly from Milwaukee. As you know, Milwaukee has a sister city relationship with Tarime, Tanzania. So we're very excited about that. But wanted to bring the students here from the U.S., they're high school students. We have 8 students that came and 5 chaperones that are here to allow them to experience Tanzania and get the exposure and see how does Tanzania operate, how do people live, how does the parliament run, and what is their background, what does it look like. So that's why we're here today. And they had a chance to tour. We had an awesome tour today. We even had a chance to eat. And so we're done for this afternoon, and we're moving on to go to, we're currently in Dodoma. We're heading to Mwanza, and then we're going to head to Serengeti and then head to Tarime. So one thing I want also to share also as an example with Tanzania, and I wanted the students and even the chaperones and people in the United States to see that we have a female president, a strong leader. Tanzania is led by a female president where many countries do not have that. And so I'm hoping that the United States one day could also follow suit and follow example. We have a Tanzanian president. She is a strong female leader, and we call her Mama Samia. And so we hope that everybody can follow suit. And we pray that young people can see that, even young women in general too, that she's able, may that be an example to lead. I lead too, and I know if I can do it, Mama Samia is an example and she's leading the country. Anybody else as a female, as a woman, you can lead too. And too, we also want to, as we bring the students from high school students and also some college students and even some elementary school students to Tanzania for the student exchange program, we also do plan to take students from Tanzania as well. So this year we brought the students here to Tanzania. Our goal is next year to take students from Tanzania and take them to the U.S. to do the student exchange program. Also, as you may be aware or not, maybe you may not be aware, in Milwaukee, Wisconsin, Mayor Cavalier Johnson declared November 9th is officially Tanzania Day. So we're very excited about that. So we do plan to celebrate. We celebrate Tanzania Day, and we plan to do that every year. Mimi naitwa Dr. Christine Mosore. Nimekuja, nimewaleta wanafunzi wa sekondari. Tumekuja kwa ajili ya Mosoric International Global Experience Student Exchange Program. Tuna wanafunzi 8 na wa chaperone tuko 5. Kwa hiyo nimeleta watoto leo, tumekuja kutembelea bungeni so waweze kuexperience bunge na kuona maisha yanaishi tuna Tanzania wanaishije, shughuli zao zinafanyika vipi, lakini pia ni nafasi, opportunity ya kuweza kuona bunge letu likoje. Tumezunguka Dar es Salaam, sasa hivi tuko Dodoma, tunaelekea, tukitoka hapa tunaenda Mwanza, tunaenda Serengeti, and then baadaye tunaelekea Tarime, and then tutarudi tena Dar es Salaam, Zanzibar tushafika. Lakini hiyo yote kwa ajili waweze wanakutana na wanafunzi tofauti private school na pia shule za serikali, wanapata ile exposure na kukutana na familia na kuona tunaishije, maisha yanaendaje. And na lengo pia tukimaliza hiyo lengo ni kuchukua wanafunzi pia kutoka hapa kuwapeleka Marekani kupata the same experience na exposure. Kwa hiyo mwaka huu nimewaleta hawa, mwakani Mungu akipenda ningependa pia kuchukua wanafunzi kutoka Tanzania kuwaleta Marekani. Kama nilivyosema mwanzo, nimejitambulisha, mimi ni President, CEO na founder wa Mosoric International iko Marekani, Mosoric International Foundation NGO iko Marekani, and also pia Tanzania, na Mosoric International Academy ambayo iko kijijini Tarime. So kwa yote hayo, na pia Tarime, mji wa Tarime na mji wa Milwaukee ina mahusiano inaitwa Sister City. Kwa mahusiano hayo yote hii inasaidia tunashirikiana nchi zote katika mambo ya diplomasia. Na Tanzania Day tumeisherehekea mwaka jana ya kwanza, na meya wa Milwaukee, Mayor Cavalier Johnson, akadeclare tarehe 9 mwezi wa 11 ni Tanzania Day. Kwa hiyo Milwaukee officially ni Tanzania Day, tunajua kila mwezi wa 11 tarehe 9, na tuna plani kuendelea kusherehekea. Hiyo kwa jinsi anavyoendesha kwamba yeye kama Mheshimiwa Rais Mama Samia kama kiongozi mwanamke rais, ndio tunachoomba Mungu wengine kwamba kama mwanamke ni kwamba ni mfano.
Kwa nchi zingine, sio Marekani tu, kwamba Tanzania tuna kiongozi rais na anaweza kuiongoza nchi, na wao pia kwamba wanaweza. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia kuonyesha hata watoto wa kike, hata na wanawake wengine, hata hapa Tanzania lakini hata nje, kwamba katika uongozi women too can lead. Mimi ni mwanamke, naona na shughuli ninazozifanya pia ni kuonyesha pia hata na vijana, it doesn't matter what age, lakini kama mwanamke ukiwa binti pia unaweza. Na kama hivyo mfano Mheshimiwa Mama Samia, Rais Mama Samia, yeye anaongoza nchi, anaweza kuongoza nchi, kwamba hata nchi zingine zinaweza zikaona hivyo zikafuata kama mfano wa kufanya hivyo.